Kwamba nikupatie nafasi. Wacha niseme mbele ya hawa wananchi wa hapa Kakamega ya kwamba uko na nafasi wazi kutekeleza wajibu wako. Nitasema hivi, katika wizara ambayo Mheshimiwa Oparanya atakuwa anasimamia, amesema vizuri kwamba serikali na ile formal employment ni watu karibu milioni 3, lakini wale watu wanaajiriwa na MSMEs, ile sehemu Oparanya anasimamia, watu wa biashara ndogo ndogo, watu wa macooperative ni watu milioni 15, na katika hiyo watu milioni 15 watakutegemea wewe katika ile mpango tuko nayo, ili tuhakikisha kwamba tunawasaidia hawa biashara zao ziendelee, wazidi na kuongeza ajira katika sehemu hiyo. And I have no doubt in my mind that we are going to deliver on making sure that the private sector, the small, medium enterprises have an opportunity not only to expand their businesses, but to employ more people in that sector, because at the moment, 85% of all employment is in the small, micro, and medium enterprises. Waziri, katika wizara yako uko na shilingi ama programs kwa sasa ya shilingi bilioni 35. Hiyo bilioni 35 tuko na project ya Kenya Jobs and Economic Transformation Project yenye iko na pesa bilioni 13. Hiyo program ni ya mahasla hawa wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kusaidiwa ili kufanya co-investment. Na mimi nakuelewa kwa sababu umesoma vizuri mambo ya biashara. That is why uko na title FCPA, yaani kuelewa ya kwamba unaelewa mambo ya hesabu. Hapo kwa hesabu unisaidie, ndio hawa watu wapate pesa nyingi ya kuhesabu. Pia tuko na program ya Supporting Access to Finance and Enterprise Recovery yenye iko na bilioni 4, na hiyo pia itasaidia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, wale watu wenye wako kwa sacco, wale mahasla wako kwa sacco, hata hawa wa bodaboda. Uko na bilioni 4 ambayo unaweza kuwasaidia wakijipanga vizuri.